Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna video mbalimbali ambazo zimeonekana Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wanaongea kitu fulani, na kwa namna moja au nyingine hiyo video imepata kuwa viral sana na kupostiwa kwenye page mbalimbali za udaku. Of course Instagram, Tiffah ni mtoto ambaye ana followers wengi sana, ana zaidi ya followers milioni 2, lakini pia Nillan ana zaidi ya followers milioni 1. Hivyo basi video yoyote ambayo Tiffah au Nillan watakayoiposti Instagram itakuwa na urahisi kuwafikia Watanzania na watu mbalimbali ambao tayari wamefollow hizo account za Tiffah pamoja na Nillan. Na hizo account mpaka mwaka jana zilikuwa zinaendeshwa na Zari the Boss Lady mwenyewe. Hivyo basi wakipiga picha au video yoyote moja kwa moja wanaitupia kwenye hizo account ili Watanzania waweze kuzipata na kuziona. Sasa kuna video moja ambayo kwa namna moja au nyingine ilipostiwa na Zari the Boss Lady moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Sasa hiyo video ndio video ambayo imepata kuzua gumzo kubwa sana kuhusiana na watoto Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Kuna interview mbalimbali tayari tumepata kusikia kuhusiana na Diamond Platnumz, mahusiano yake yeye pamoja na watoto wake, lakini pia moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram Diamond Platnumz alikuwa na posti picha mbalimbali na video mbalimbali zikionyesha kwamba anaongea na watoto wake moja kwa moja kutoka South Africa kupitia video call. Yani msanii Diamond Platnumz alipokuwa Tanzania anapigiwa simu na watoto wa Zari the Boss Lady, yani Tiffah pamoja na Nillan kwa kutumia video call na wanaongea mpaka Diamond Platnumz anachukua screenshot na kuzitumia moja kwa moja Instagram kuonesha kwamba ni kweli wanawasiliana na watoto hao. Lakini pia Zari the Boss Lady alisema hajawahi kuwaruhusu watoto wake waweze kuongea na Diamond Platnumz, kwani mara nyingi sana hata ambaye anawafanyia mpango wa hao watoto kuongea na Diamond Platnumz ni kijana ambaye yupo mle mle ndani, ndiye ambaye anawapa mpango hao watoto waweze kuwasiliana na Diamond Platnumz. Sasa kuna jambo moja ambalo limepata kuzuka moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram siku ya leo kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na watoto Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na Diamond Platnumz kwenda South Africa. Mara ya mwisho kabisa ambayo tunafahamu wa Tanzania kwamba Diamond Platnumz aliweza kwenda South Africa ni kipindi kile ambacho kilikuwa mwaka jana mwezi wa 8. Msanii Diamond Platnumz alienda kule, lakini hakukaa muda mrefu, kwani Zari the Boss Lady mwenyewe hakuwepo South Africa. Hivyo basi ilifanya Diamond Platnumz asiweze kukaa sana kule, na pia maelewano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz hayakuwa mazuri. Ile ndio ilikuwa mara ya mwisho kabisa ya Diamond Platnumz kwenda au kukanyaga nyumbani kwa Zari the Boss Lady South Africa. Na ilisemekana kwamba Diamond Platnumz alipoenda South Africa kipindi kile, Zari the Boss Lady akaamua ampishe chumbani kwake yeye aweze kwenda kulala na watoto na Diamond Platnumz aweze kulala peke yake. Lakini kuna mambo huenda ambayo yalipata kutokea na moja kwa moja yakamfanya Diamond Platnumz asiweze kukanyaga tena South Africa. Sasa mimi na wewe hapo bado hatujajua, kwani sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja tangu Diamond Platnumz hajakanyaga South Africa. Lakini pia si kukanyaga tu South Africa, lakini kwa maana nyingine kwamba Diamond Platnumz hajaonana na watoto wake zaidi ya mwaka mmoja. Of course hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa mzazi kukaa zaidi ya mwaka mmoja kutoonana na watoto wako moja kwa moja. Unaishia kuwaona tu Instagram na issue kama hizo, lakini haujaonana nao ana kwa ana. Hiyo inakuwa ni shida sana. Sasa moja kwa moja leo hii, moja kwa moja kupitia Instagram, kuna video moja ambayo inamuonesha Tiffah pamoja na Nillan. Na hizo video zilikuwa zinarekodiwa na Zari the Boss Lady mwenyewe, na Zari alikuwa anawauliza maswali yafuatayo watoto.
What's her name? Tiffah Dangote.
Kuna swali la kwanza alimuuliza Nillan, Nillan, Tiffah anaitwa Tiffah nani?
How do you speak though? And what is your name?
Moja kwa moja Nillan akasema Tiffah anaitwa Tiffah Dangote.
Milan who?
Lakini pia Zari the Boss Lady akahamia upande wa Nillan.
Oh, you do to the rabbits?
Akasema na wewe Nillan unaitwa Nillan
Then we catch him
Where did you put him?
nani? Nillan akasema naitwa
in our room.
What about you? What did you do to your rabbit?
Nillan Baba.
What's her name? Tifitangate. How do you speak though? And what is your name?
Milan,
Milan who?
Milan, Milan Baba.
Oh, you do to the rabbits?
He was running away, then we catch him
Where did you put him?
in our room.
What about you? What did you do to your rabbit?
Hayo ndio majibu ya Nillan ambayo amepata kutoa moja kwa moja kupitia Instagram, lakini hizo video zimepata kuzua gumzo kubwa sana baada tu ya Nillan kusema kwamba anaitwa Nillan Baba. Watanzania wengi wanasema huenda Nillan amesema kwamba anaitwa Nillan Baba ni kwa sababu yani amekosa matunzo ya Diamond Platnumz mpaka anasahau jina la babake ambalo anafahamika kwa jina la Nasib. Yule anaitwa Nillan Nasib, lakini yeye amesema anaitwa Nillan Baba. Kwa namna moja au nyingine, hiyo video ukiichunguza kwa undani zaidi utaona kiasi gani watoto hawa wameishi muda mrefu bila baba. Huenda neno ambalo wanalisikia sana mara nyingi ni baba, baba, baba na si Nasib. Sasa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, baada tu ya hizo video kuanza kusambaa sana Instagram, page mbalimbali za udaku wanaanza kujiuliza maswali yafuatayo. Wanasema msanii Diamond Platnumz alivyoachana na Zari ilimaanisha kwamba ameachana na watoto pia au inakuwaje? Kwani imekuwa ni muda mrefu sana tangu Diamond Platnumz pamoja na watoto wake kuonana, at least hata kupiga picha. Sasa kwa namna moja au nyingine inakuwa si nzuri katika malezi ya watoto, wanakaa muda mrefu bila kuonana na baba yao, na ukizingatia Diamond Platnumz anasafiri nchi mbalimbali na ana uwezo mkubwa sana. Kwa namna moja au nyingine akiamua aweze kuonana na watoto wake hata kila mwezi, inawezekana kabisa. Lakini sababu ipi hasa ambayo inafanya Diamond Platnumz asiweze kuonana na watoto wake na asiweze kukanyaga kabisa South Africa? Of course, sasa hivi Diamond Platnumz yupo huru kabisa kwenda kwenye ile nyumba ya zamani ambayo Zari the Boss Lady alikuwa anaishi mule ndani. Sasa hivi Zari the Boss Lady amehamia kwenye nyumba yake mpya, na ile nyumba ni open space, yani ni nyumba ambayo haina mtu yoyote anayeishi kwa sasa hivi, na ni ruksa kabisa kwa Diamond Platnumz kwenda kule, lakini pia ni ruksa kwa familia nzima ya Diamond Platnumz kwenda kule kwa ajili ya kusalimia. Sasa inakuwaje? Ni muda mrefu sasa tangu Diamond Platnumz aonane na watoto wake, lakini pia hata kama Diamond Platnumz yuko busy zaidi ya mwaka mmoja, hali ambayo imesababisha asiweze kuonana na watoto wake, watu wanajiuliza kwa nini hata siku moja wazazi wake labda wa Diamond Platnumz kama mama mzazi wa Diamond Platnumz au dada wa Diamond Platnumz asiweze kwenda tu South Africa, na nyumba ipo open kabisa, kwa nini asiweze kwenda South Africa kwa ajili ya kuwasalimia watoto wa Zari the Boss Lady? Inawezekana kuna kitu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kuna ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, na hiyo huenda ndio sababu ya Diamond Platnumz kutokanyaga South Africa toka kipindi kile ambacho alienda mwaka jana mpaka sasa hivi hajaenda kuonana na watoto wake. Ni maswali mengi sana ambayo Watanzania na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na situation nzima ya Diamond Platnumz kutokanyaga kwa watoto. Watu wanajiuliza, je, Diamond ameachana na watoto pia au inakuwaje? Kwani hawaelewi mambo ambayo yanaendelea na mambo ambayo yanaongelewa mtandaoni. Moja kwa moja hapo chini utaandika kama una ushauri wowote kuhusiana na Diamond Platnumz kukaa muda mrefu bila kuonana na watoto wake, lakini pia kama una ushauri wa Zari the Boss Lady au kama una ushauri wowote, moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia comment yako. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana.
What's her name?
Sewalagonte.
Tifitangate. How do you speak though? And what is your name?
Milan.
Milan who?
Milan. Milan Baba.
Ah, you do to the rabbits?
He was running away, then we catch him.
Where did you put him?
In our room.
What about you? What did you do to your rabbit? What's her name?
Sewalagonte.
Tifitangate. How do you speak though? And what is your name?
Milan.
Milan who?
Milan. Milan Baba.
Ah, you do to the rabbits?
He was running away, then we catch him.
Where did you put him?
In our room.
What about you? What did you do to your